DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance Tatu na nipo ready kudrop na stori zote kale ambazo zinafanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Nataka nikwambie, bali na kuonekana amepiga picha na Chris Brown sasa hivi na kuenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Davido ameonekana akiwa studio pamoja na rapper maarufu sana kule nchini Marekani, Ludacris. Ludacris ameonekana akirekodi short video ikionyesha yuko na Davido studio, na inawezekana kuna jambo fulani hivyo wanalipika kwa sababu walionekana kama wana preview some tracks ambazo zimetengenezwa tayari kwenye studio hizo, au sio? Eh? Sasa movement ya mwaka 2019 pengine tunaweza kuona collaboration kati ya Davido pamoja na Chris Brown, lakini pia pengine collab nyingine kati ya Davido pamoja na rapper maarufu sana kule nchini Marekani, jamaa anafahamika kama Ludacris. Story nyingine leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie kaa karibu sana na endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Nataka nikwambie jana ilitoka orodha ya top 5 wasanii wa hip hop ambao ni matajiri zaidi duniani kwa mujibu wa Forbes 2019. Sasa mambo yamepinduka kidogo kwa Diddy pamoja na Dre. Nafasi ya tano amekamata jamaa anaitwa Drake akiwa na dola za Kimarekani milioni 150. Kanye West akiwa na nafasi ya nne akiwa na dola za Kimarekani 240 milioni. Alafu kuna Diddy ambaye last time alikuwa nafasi ya pili, ya hii sasa hivi anashika nafasi ya tatu akiwa na 740 million dollars, na wakati Dr. Dre akiwa nafasi ya pili akiwa na dola 800 milioni, huku Jay-Z kama kawa akiwa nafasi ya kwanza akiwa na dola bilioni 1. Hii ni orodha ya rappers ambao wameingiza mpunga mrefu sana 2019 na wamezidi kubaki juu kwenye top 5 ya rappers wakali wenye mkwanja mrefu sana nchini Marekani. Bado tuko kwenye DsInTheMorning right now na nataka nikudondoshea story nyingine tena kubwa. Unajua duniani washikaji wakiwa na mahusiano ya kimapenzi alafu wakiachana, kuna wengi huwa wanatibuana kinoma, lakini kati ya mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi ambayo amemchukua Chris Brown ni ya wasichana wawili, Rihanna pamoja na Karrueche Tran. Chris Brown ameendelea kumfuatilia sana na kumwonea wivu mpenzi wake wa zamani, yani Karrueche Tran, na mpenzi wake wa sasa hivi wa Karrueche ambaye anafahamika kama Victor Cruz. Jana aliweka picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na binti mmoja hivi, lakini haikuchukua dakika Chris Brown akajitupa kwenye comment ambazo zilimponda sana Cruz na kwamba hajui kuvaa, inafaa Karrueche amfundishe kuvaa kwani anaonekana kama mwanamieleka mstaafu na vitu vingine kibao. Sasa mimi nataka nikuachie swali kwamba vipi, inawezekana Chris Brown ndio msanii pekee Marekani ambao mapenzi yanamchukua kinoma, ama Bongo kunaye, na unaweza kuniambia. Lakini je, ni vibaya kwamba kuendelea kumfuatilia mpenzi wako wa zamani? Unaweza kuniachia comment yako kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Kutoka Bongo Tanzania, Weusi wamedondosha ngoma yao nyingine tena inaitwa Showtime, na pengine ni ngoma ambayo itakuja kufanya vizuri kulingana na utabiri wa watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Nikki wa Pili kupitia akaunti yake ya Instagram ametuonyesha vipande vichache vichache vya videos wakati ukiwa behind the scene, na kulikuwa kumehappen kinoma. Niamini mimi kwamba watu wengi walitokea na kitu kikubwa sana kilitengenezwa. Showtime sasa hivi iko kwenye YouTube na watu wanaipa time sana kuiangalia kwa sababu imeonekana kwamba inafanya vizuri, au sio? Sasa kuna jambo moja ambalo unatakiwa kulijua kuhusiana na hii ngoma Showtime, na kupitisha kwenye video fupi ya Showtime behind the scene, alafu utaniambia jambo gani ambalo umejifunza hapo. Ushirikiano wa cameraman pamoja na seti nzima ilivyotengenezwa, huwezi amini kama ni Tanzania. DsInTheMorning.